Sitaki hata kuyasikia. Pia unakuta uswahilini mtu akisha kuona labda na BFF wako mnapendana, mmeshibana, basi labda wewe umemchukua tu.
Mm. Mm. Ndiyo. Mm.
Labda kama Rashida Wanjala, labda sasa Aptadi, tukitoka hapa kuna sehemu tunapita, ngoja napeleka kwa bosi wangu. Mama tukishamjua ule bosi, mama mimi naenda tena kivyangu.
Ndio. Kujifanya mjuaji.
Na ya mang'anya mama, nazoza.
Unamzunguka. Eh, unaharibu.
Ai, unamwona BFF wako hakika na kuongelea una lolote, sijui na nini na nini.
Mhm.
Sasa unajua ujumbe mtu unavompa ndo anavopokea.
Sante.
Na inategemea huyo mtu, je, ni mtu wa aina gani?
Kabisa. Ndiyo.
Mswahili kwa sana au ni mtu muelewa, kasoma?
Mm. Mm.
Unajua kuna watu waliosoma kwa kabisa huyu ni shida.
Mm.
Ndiyo, tabu, ghadhabu.
Mm.
Huyu ni shida.
Mm. Mm.
Kwamba shida nao yeye sio yule.
Afu anapomaliza kuzungumza anakukopa.
Mm.
Nilikuwa nakwambiaje? Nilikuwa nakwambia ni azima hapo 20,000 kesho au kesho kutwa narudisha.
Mm.
Nitakurudisha hata 25,000.
Mm.
Mwingine ndo anapokuambia a kuwa tu na amani, chukua.
Mm.
Sasa wewe unapotaka kwenda, nenda na mipango yako, nenda na maneno yako.
Anakupa tu. Mm. Kweli.
Usimharibie mtu kutaka CV kwa mtu mwingine.
Na mtu kakupeleka yeye.
Ehe. Unaona,
Wewe ulikuwa haumjui, umemjua kupitia yeye.
Ndio ya yeye. Asante.
Lakini hawa Waswahili ndio tabia zao, Suzi.
yani tunao na tunaishi nao.
Ni kweli. Tunatamba nao. Ni kweli.
Suzi, sema wale waambie ukweli hawa.
Habari ya mjini iko hivyo.
Ni kweli.
Ndio.
Alafu sasa mwisho wa siku hawajui wewe ule mtu ulikuwa umeishi naye vipi. Labda wanajua saa nyingine ukiona labda tunavotoka labda ule mtu anavyofanya chekesha, kumbe saa nyingine mtu labda umetoka Rashida Wanjala, mtu saa nyingine analipa. Wewe ukamwona ule ndio boss la saba Rashida Wanjala boya au fala, sio?
Eh, ndio.
Kumbe mtu anarudisha fadhila.
Asante.
Tag akasema udugu wangu Aptadi. Nikakutana na wewe sehemu, lakini nikakuta ni 1 2 3 4, leta agiza fresh. Mtu sasa umeelewa?
Mm.
Hakacha kukuthamini wewe.
Eh, akamthamini yule.
Akamthamini mtu mwingine.
Kumbe mimi labda narudisha fadhila.
Asante.
Alafu kumbe we mimi unanithamini vibaya.
Sawa sawa. Mm.
Unajua umuhimu wangu.
Nimekuelewa.
Kuna watu wamekuja tumewapokea, kuna watu
Mjini.
Kama wote.
wamestilika. Lakini kwanza mtu kimwambia anajifanyia juu wala hakumbuki na kasahau. Mimi kwao nilikuwa naenda tu.
Mm.
Yaani kwa sababu sasa tunavyoongea
Yani leo Suzi ujue yani ameongea ukweli.
Anagusa kweli, anaongea kwa uchungu.
Maana mtu wewe kwa mtoto wa mjini unawajua mabosi wote, basi unamwambia mwenzio huyu unamtambulisha. Bibi anazunguka yote wewe.
Yote
Akifika kule anakumali. Yani leo amegonga kwenye mshono.
Udugu wa siku hizi, ndio maana nasema mimi maisha yangu sinaga BFF. Sina BFF, sihitaji BFF.
Tena mwisho wa siku anajifanya yeye ndo mji anaujua kuliko wewe.
Anaujua wewe. Kama hujang'atwa na nyoka huwezi kurudia hivi vitu ambavyo tunazungumza.
Jamani. Hebu tuwazomeni kidogo kwanza.
Wow.
Mwenzangu mchefu.
Kwanza anajifanya anakujua.
Kuliko kuzaa.
Fanya kama unaona.
Ndio.
Mm.
Anakujua wewe hujijui.
Eh, we acha.
Anayajua maisha yako wewe mwenyewe, maisha yako huyajui.
Nakwambia.
Sasa saa nyingine wanakuta kuna maisha mengine wanakuwa sehemu zingine wanadhalilika.
Eh, sana.
Unajua kuna watu wengine wanashushua. Bibi wewe mimi hatuyataki hayo.
Vibano.
Kunywa kama umemaliza nenda.
Nenda wale mtu kitu sio mtu utu.
Ehe.
Mm.
Sasa kuna mwingine sasa anatama ta ngoja nijue Njala kaniongelea nini. Ndio sasa anamsikiliza kwa makini, kumbe mbaya.
Mm.
Kumbe yeye hajui.
Mm.
Yule anafanya yale kwa maslahi yake.
Ndio.
Mm.
Sasa yeye sio baada ya kuona yeye pia atulie labda simu yake moja. Udugu wangu, unajua kuna maswali mengine unaweza kumuuliza rafiki yako
Mm.
Ndio.
Kweli.
sio kwa kupaniki.
Mm, taratibu.
Kama akasema mimi niko hivi, mimi nimenyoka kama tisho, kama lula.
Mm.
Nikisema nakwambia usiniulize kwa kupaniki.
Mm.
Niweze taratibu.
Ilikuwa hivi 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 hivi.
Hivi na ndio inavyotakiwa.
Story ilikuwa hivi hivi, kaongeleka hivi. Lakini hayo mengine sio kweli.
Mm.
Mungu wako yani ipo hivyo.
Mengine ameongezwa.
Unamwambia kabisa huo mshono kaupindisha. Mm, kautia zigizaga.
Sijui umenielewa.
Mbona zigzag?
Eh, kuna wengine wanatiaga mazigizaga ndugu yangu.
Sababu zigzaga tu,
Ndio hicho.
Wewe mshono wewe umeunyoosha, yeye sasa anaenda kuugeuza
imradi tu onekane mshono.
Kuweza
geuza. Ah, jamani.
Ndio nilivyokuambia.
Ndio.
Okay. Suzi kuna
Sasa ukiona una habari za mwenzako basi wenzako wanazo.
Zinatangazwa, ni kweli unachozungumza.
Kweli.
Alafu saa nyingine sisi habari zetu hawana, sisi zao tunazo, alafu sio shida zetu kuwazungumzia, tunawasubiri tu maisha muni feli,
Tushavuka.
Eh.
tunayasikia wanajitangaza wenyewe.
Kiko wapi?
Pole jirani, pole jirani,
Pole jirani.
Jirani.
umelianzisha zogo, watu hawaelewani.
Watu hawaelewani. We!
Kuntu.
Maneno kuntu baradina hayo. Asante, umeongoka ndugu yangu leo, umegonga kwenye mshono, nimekupenda bure.
Mimi ndo Suzi Bale Malkia wa Uswazi, mtu na Uswahili wangu.
Nakuona.
Downtown kitambo.
Hivi Malkia wa Uswazi ndugu yangu
Utanieleza nini wakati huo wengi wao hawajakuja hapa Bongo?
Mtoto wa Kino.
Dadeki, wewe ndo unawapokea.
Wanjala anajua. Sisi ndo sisi.
Mwana huyu bwana huyu Kino yake, Mwananyamala yake kuanzia Manjunju.
Wilaya tatu.
Sijui kule Kidile, sijui wapi. Yaani
Shiamanzi mji wangu.
Umeona maneno haya?
Usiniambie.
Utanisemea wapi?
Kwa hiyo Suzi Malkia wa Uswazi ulipewa?
Wilaya zote.
Na dada yangu, Malkia wa Uswazi langu ile.
Yes, alikupa nani? Dadako Danuru?
Neno Malkia wa Uswazi. Mtu na Uswahili wangu akiwa na official tag Ruai.
We, Ruai, meneja.
Huyu ujue Mswahili OG sio kudonoa huyu.
Wa kudonoa.
Maana unamkuta mtu sio Uswahili mama sio mambo yake kila atakaige.
Alafu hawezi.
Alafu sasa yani basi wa moja ni wa moja tu.
Umeona eh?
Hawezi kuvaa mbili. Asante.
Ila kuna watu wanaojua hisani wanaodishaga hisani.
Mbona kama vile Suzi unaongea kama vile dongo la mtu fulani hivi?
Kweli.
Hapana, mimi wala mimi naongea.
Hamna Suzi.
Yaani sio dongo la mtu.
Yeye anafunguka tu kweli.
Kusema yala.
Maana kama vile unazungumza kwamba vile watu wataka mambo ya kujifanya wanaujua Uswahili, Uswahili na nini, kama vile unafikisha ujumbe mtu fulani hivi.
Aka.
Yeye ameongea.
Suzi.
Oh, nimeongea tu.
Yeye ameongea tu.
Kama ndogo kwenye moyo wa Suzi.
Na mimi Suzi ujue namjua. Yaani namjua kitambo sana.
Ai, long time ago.
Yaani toka hajaanza siku kwenye my Instagram, yaani mimi Suzi namjua.
Unamjua, wewe sinakujua mjini Kontaa, Boni ya
Sana. Umeona mwenyewe Suzi, mwambie mimi nani, naye atakwambia tu.
Ai, kitambo tena kitambo tena. Mtaa wa Ufipa, kipindi hiko Aunt Bilal Mashauzi wa Boko.
Kitambo hicho. Okay. Sasa nataka pia tukuulize swali moja Suzi. Kuna siku enzi hizo lakini mambo yetu akabrembo. Kwa siku tulipigaga story nikasema nakufanyia surprise na binti wa Njara.
Ndio.
Ndugu yako tuli kwenye mambo ya familia.
Na mimi mwenyewe pia nina la kwangu hapo.
Una la kwako eh?
Wewe maliza funeni mbandike lake.
Kuna siku ndugu wangu aptaji mimi nimekaa miaka 10 kwenye mahusiano.
Ndio.
Lakini sijawahi kubahatika kuolewa. Iweje kwenye mahusiano umekaa miaka 10 afu hujawahi kubahatika kuolewa? Imekaje? Kweli riski ya ndoa anaita Mwenyezi Mungu. Hii imekaje? Na mimi pia nitafuta nafasi ya kuuliza, lakini pia hii faida kwa wasikilizaji wengine ambao pia wengine wanafuata nyayo zako. Unajua ni kioo cha jamii, kuna watu wanakukubali vibaya mno.
Ndio.
Hebu tuambie imekaje, kwa sababu tunajua kama una watoto, lakini hii kwenye swala ndio unajua kusikia kwamba Suzi Bale mume wake ni huyu. Tunasikia tu baba ambiliki, baba atupewe, kina baba kina nani tena. Lakini miaka 10 kwenye mahusiano lakini hatujawahi kusikia ndoa. Hii imekaje hii swala?
Unajua wasichana wengi wa sasa hivi wakimpata mwanamume anapenda kuleta labda ile fulani anione nimeolewa, alafu hawadumu kwenye ndoa. Sasa muogope mtu aliokaa kwenye mahusiano takribani miaka 10. Miezi 6 tu bi harusi. Na mimi mpaka dakika hii mjane.
Ulokosa matunzo, mjane alokosa pole.
Ani mjane mimi nsokosa pole, mjane mimi nsoitaka ndoa. Lakini ndoa panapo majaliwa kitokea nakubali kuolewa. Sina kasoro hizo.
Ila shemeji yupo.
Mume sina, ila boyfriend naye.
Mume?
Mume.
Sijawahi kuolewa, mume sina, ila boyfriend naye.
Wewe si niambie.
Ai.
Binti wa jamii naona kayamaliza. Sijui kwa upande wako.
Mimi bwana, kulikuwa kuna swali langu moja. Kuna siku mimi nilikuwa nimeenda mitaa Mwananyamala, kulikuwa kuna shughuli. Nimealikwa, nimeingia. Sasa mara baadaye sasa niko pale nimekaa tu kama unaingia mlangoni. Bibi nasikia kikili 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 kikili. Jamani nini? Jamani Suzi anataka kuingia, Suzi kazuiliwa. Sasa mwisho wa siku pale yani ikawa kiminyano pupu, mpaka Suzi kaingia pale dela limechanika upande mmoja. Nikamwambia Suzi, kwani nini? Una ugomvi na wenye shughuli? Ndio nikataka nimuulize kwa sababu siku ile nilikosa muda wa kumuuliza tatizo lilikuwa nini kwenye shughuli ya watu. Ugomvi kama ule tiki tiki, Suzi teke moja, Suzi kaingia, dela limechanika. Nikamwambia Suzi, akasema ndio shaka. Basi na mimi kama kwani nikasema hata ili lazima mimi nije nimuulize Odungu, kwani kulikuwa kuna nini siku ile kile kiminyano?
La shida Wanjala, labda nikwambie kitu kimoja.
Ndio, niambie.
Na mwezi mmoja mimi sijatoka out. Sijui out. Sijui umenielewa. Kukawa kuna shughuli na shughuli kweli ilifanyika ukumbini. Sijui umenielewa?
Nakumanye.
Ya dada Eliza. Eliza Mafenicha. Sasa kadi yake bei na shughuli yake pambe pambe kweli.
Kadi yake kwa shilingi ngapi, bei gani?
Kadi yake ilikuwa 50,000 kawaida.
Mtu mmoja.
Single.
Umeona? Alafu mimi nimekaa nasikia mdundo unavopiga zile za Uswahili. Nikasema hii shughuli yangu.
Ndio.
Alafu nikasema mimi yule si ananijua. Mimi si Suzi Bale, kuna mtu asijua kama mimi Suzi Bale.
Konta.
Kadi ya nini? Nimeingia kikontawa.
Sura kwenye kadi tosha.
Nimeingia kikontawa na nimeingia dakika mwisho nikamwambia sio unijua mimi hapa nani? Wewe Eliza mimi unijui. Dada sasa kama hivyo unataka karibu shughuli watu wameenda na bajeti. Nikamwambia mimi sijajaa bajeti, nimejia tu Shughuli. Alafu mimi namjua.
Kula.
Na nilipata chakula asubutu we.
Kumbe chakula walikupa. Maana ulisema kama vipi hicho chakula msinipe.
Wewe we subutu mama, nishaingia tena kwenye kazi zao. Waandazi kama na mimi nimeandaliwa. Nishabeba maji nishaeka huku.
Yaani ilikuwa kiminyano tadi mpaka nilicheka mpaka basi. Kwani Suzi anagombania nini?
Usiniambie ndugu yangu.
Ndio maana unaona kasema mwenye kaunyosha mshono shughuli kumbe hajaalikwa.
Ni kweli.
Ndugu yangu nao unapoyanga.
Sijatoka out na mwezi mmoja.
Sikia maneno yake.
Sijatoka out na mwezi mmoja.
Uanzia ndugu yangu umeenda kimya kimya.
Shughuli naisikia mtaa wa pili.
Shughuli anasikia ya mtadi.
Alafu mwenye shughuli namjua. Na wananijua kama mimi ni Suzi Bale, malikia wa Uswazi, kadi mimi ya nini?
Jamani. Jamani, piga kelele kwa Suzi Bale yake.
Kwa ndio iko pauti yako ile.
Jamaa.
Ndio ilikuwa out yangu.
Ya, tadi. Suzi kiboko jamani, nilicheka mpaka nimecheka tena.
Kwa hiyo ndugu yangu chakula ukaambulia.
Nimekula.
Chakula kala na nyimbo
Na rusha roho karusha.
Yaani fanya kama unaona.
na rusha lo akarusha.
Na walinipenda.
Adek. He, kumbe baadaye waliuifu, mimi niliondoka.
Ifanya kama unaona. Mwamba nimemtreat mpaka ule biharusi, nikamwambia unavyoingia, maana unajua ile unajua mama alikuwa anaenda kama anacheza kwani, nikamwambia watu wachezi woya, walinipenda, alinipenda tena.
Mimi mwisho wa siku niliwahi kuondoka.
Ndio.
Mamake mdogo akanibandika shughuli nyingine kwa wanavunja kamati, tunamtaka, walinitafuta wao sio mie.
Haya.
Ndio.
Umeona?
Na nikaenda tena.
Hapana chezea Suzi Bale.
Usiniambie.
Habari ya mjini ndio hiyo.
Kwa hiyo ukapata udugu zako pale.
Pambe nayo nani natamba nayo.
Mpaka leo unazo.
Fanya kama unaona, ufanya kama ulikuwepo, Wanjala ndo kaona.
Jamani.
Suzi, wewe uniambia pia ni nakujua kwenye Engo MC naonaga clip zako. Hebu tuambie shughuli yako ya kwanza kabisa kwenye UMC uliweza kufanyia wapi? Kama unakumbuka.
Ya kutoka.
Yaani ya kwenda kwenda kuna ni kuongoza kusherehesha kwa MC, shughuli yako ya kwanza ilikuwa ni wapi kama unakumbuka?
Kama nakumbuka ni shughuli nyingi, of course tulikuwepo wote pamoja. Ilikuwepo kama naelekea njia ya wapi? Ya
Mbagala wapi?
hapana, njia ya hii.
Ya wapi tena?
Hii DDC.
Nakumbuka.
DDC pia nilikuwepo, nilifanyiwa usiku wa Suzi Bale, Malkia wa Uswazi, Diamond Jubilee.
Ndio.
Nani apata tuzo kama hilo? Nani kapewa taji la Malkia wa Uswazi?
Hakuna.
Ndio.
Na mimi ndoa sijaitaka, sitaki wanaume kwanza waongo. Hapitali sijakumalizia jibu lako. Bwana nilikuwa naye wataka kuoa, lakini alivyokuja sivyo jinsi alivyotaka.
Ndio.
Hela Balesa mwenyewe anazo na bado anaendelea. Yaani hela hata Balesa anazo na bado anaendelea kutengeneza juisi.
Kutafu. Ndio.
Wewe uogopi?
Tunaogopa.
Tunaogopa.
Hela ipo, lakini baba kauli hana. Ndo nikamwambia kwenda.
Mwanakwenda.
Niache na ufukara wangu mimi.
Kumbe ulimtupa wewe.
Haya, nimemtupa
Basi watu wakasema oh, Suzi ametupwa yeye. Hebu leo waambie kwanza.
asubutu.
Wape.
Waambie.
Sijawahi kuachwa, wanaacha, nalinga na utamu wangu, halali kuitwa chocolate, sina ladha ukwaju, kuongezwa sukari kefu na ladha ya asali, sukari natural.
Ndio. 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 Ah!
Piga kelele.
Oyo, hii ndo chambu chambu leo hatari dabu mambo maresh.
Alafu mimi bwana akiniacha nikimtaka, yani nimeachwa sijaachwa.
Ndio.
Yani mimi kwanza unaponiacha hakikisha sichezi mbali. Yani fanya kama unaona. Yani nakuweka roho juu kama unakula tambi mwezi wa Ramadhani.
Habari ndio hiyo. Habari ndio hiyo.
Asante, uko juu tu. Kuna mtu anasema anaitwa Mariam Kinyelezi, dada Suzi, mbona anaongea kwa hisia leo vipi? Amesha kumkuta, tuambie tu jamani, kaongea ya moyoni.
Mimi naongea kwa hisia kwa sababu watu ili wapate kunielewa, tupate kusikilizana, wenye tabia wapate kubadilika, sababu nitapotaka kuchaluka tuwezi kusikilizana.
Habari ndio hiyo. Kweli kabisa.
Huu ni ujumbe unamwona nimekaa nimetulia, ujumbe maneno ya watu wawaingie na wafanyie kazi.
Asante.
Habari ndio hiyo.
Sio dali wa kupiga picha tu katika mahoteli ya watu. Manake unapotaka udada mjini, odali wa kumuonga bwana mamako mzazi anakula ukoko uchizi utaila.
Utaila.
Odali wa kumuonga bwana mwanao anavaa midamwada mwandazimu chizi.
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 Mwambie chizi huyo.
Chizi huyo.
Chizi.
Suzi waambie hebu jamani leo.
Na habari ya mjini nataka niwaambie tu kitu kimoja, si mwingine ni yule yule Suzi Bale, habari ya mjini 3 na 4. Hiyo FM mjini ndo habari ya mjini, chambu chambu.
Ndio.
Unaambiwa habari ya mjini mchati apiganiwe.
Ndio.
Mama kwenye mashughuli ya watu.
Na kweli
Ndio.
Fanya kama unaona.
Ndio.
Yaani mtu tu katongozwa siku moja.
navuta picha.
Jamani.
Basi baba akimkuta tena, unajua mchati wa ni pesa yake. Kama unavyoamua mimi leo nataka ninywe juisi ya ukwaju au kesho ninywe juisi ya mua.
Ndio.
Ndio.
Basi mama inakuwa shida watoto wa mjini.
Kamganda kasuma kuna chuma.
Kazi yangu, kazi yangu ile. Kazi yangu ile. Kazi yako mshahara wako wewe mwezi tarehe gani?
Ndio.
Kama kamzaa yeye.
Kazi yangu ile. Mpaka unakuta mtu anaongea mimi ya kweli sikatai, lakini mimi leo Sitaki kazi yangu.
I don't have that mood.
Sasa tunakuuliza mshahara wako tarehe gani?
Mm.
28 30.
Na hisi kwenye tarehe za 30.
Eh. Au 32 mayake.
Weka kwa kutulia.
Habari ndio hiyo.
Mambo hayo mfanyie mumeo.
Habari ndio hiyo.
Jamani.
Kuna mtu kasema Suzy Bale kanyoka kweli, wapo wengi sana wanafeki maisha, hawajiamini. Ni balozi wa Chambu Chambu Ilala Papa Salum. Asante balozi wetu Papa Salum.
Asante Papa Salum.
Habari ndio hiyo. Ehe, Suzi endelea kutushonea mshono. Wasikilizaji wanataka kusikiliza hiyo mishono leo. Mhm.
Ndio.
Alafu unakuta kuna madada wa mjini.
Mm. Ndio.
Madada wa mjini wengi jamani.
Mm.
Unapohakikisha unapoitaka shughuli hakikisha unajiweza. Na unapotaka ugomvi hakikisha unaweza kupambana nao.
Mm.
Ndio.
Ndio.
Usiutake ugomvi wewe ukataka kutia watu 7, watu 8 kwa bifu lako la mtu mmoja.
Mm. Mtu mmoja. Mm.
Unajua ipo hivyo.
Ni kweli.
La Shida Wanjala Aptadi, mimi siongei na Aptadi.
Mm.
Basi la Shida Wanjala Aptadi mimi akinichekea we Aptadi utaki.
Mm. Mm.
Asante.
Mm.
Alafu sasa ukija kuangalia Aptadi na Rashida Wanjala ma BFF miaka hiyo.
Ndio.
Mm.
Yaani hao wamekuwa kama wanataka kuvuruga watu akili zao.
Tena wanawachezesha.
Sijui umenielewa?
Mchanganyiko.
Alafu pia kuna mahusiano mengine. Unajua kwanza mahusiano hainaga mambo ya kuwekana wazi.
Mm.
Mbona unavyoanza na kutongozana mtu akufati? Tulipa mimi anataka yuko sahihi.
Mm.
Kaniambia ana 50,000 nikababue.
Mm.
Anaenda hadi kwa 3,000.
Mm.
Mambo ashakuwa mbangara, ndo anaanza mimi sina shida naye, simtaki, kiwanja chake kidogo umekipima.
Mm.
Mbona kiwanja kidogo?
Kontakta.
Mbona kiwanja?
Maana naona watoto sasa hivi wanapenda viwanja.
Mm. Najua.
Hatari.
Mm.
Suzy Bale huko Esther Kipwipwi, Sabla Kim, Kaka Blande Nesti kwa Makoma anawasikiliza huko.
Ah, Esther Kipwimpwi.
Mm.
Hivi ni nani?
Tena
Namtajaga sana huyo.
Huyu Esther Kipwimpwi BFF wangu, mdogo wangu, Sabla, wote wa familia yangu.
Wana ma BFF
ah.
Yaani unajua ndio maana kwamba mimi malikia wa Uswazi.
wangapi Suzy?
Huyu mtu na pambe zake huyu.
Kama unavyoona Shida Wanjala, wadogo zangu nimewalea na walea mwenyewe wanisumbue hao.
Tena makontao wenyewe.
Ndio.
Ana shughuli huyo mtu andae.
Eh.
Walikuwa na jambo juzi hapo. Kuna watu wamepewa pewa nini?
Okay. Tadi.
Majukumu, kuna watu walipewa majukumu.
Tadi udugu kwenye simu vipi? Kwa maana leo.
Sione watu wamenogea na story na dakika 49 hapa Suzy kaomba jambo lake tangu siku ya jana.
Eh. Ah. Mm.
Nikasema usijali. Hivi Suzy ushawahi kukopa?
Mm.
Mimi kwanza nikikopa, napenda kukopa of course.
Mm.
Nisiongope kama sijawahi kukopa.
Mm.
Nimewahi kukopa, lakini pia ukopaji wangu kwanza deni la mtu naliogopa. Naogopa sana hela ya mtu.
Mm. Mm.
Na nikipata hata kama nitakucheleweshea lakini nitakupa.
Utampa kwa
Kuna watu hawaogopi hela ya mtu. Wapo watu ambao wasiogopa hela za watu.
Mm. Ndio.
Alafu ogopa, muogope sana mtu huyo.